Madhaifu wawili wakati atakafariki. Dhaifu wa kwanza asema anawahusia muishi vyema na hawa wanawake ni madhaifu. Hata ukimwona ajifanya naye atakapigane, wewe kuwa na huruma naye. Wapita vipindi vingi vizito vizito hawa wanawake. Kule kutubeba miezi 9 tu tumboni, wewe umekaa unajidudu humo tumboni, unijui nitakuwa mtu nitakuwa nani? Miezi 9 acheza humo, apiga mateke huyo bwana, na wewe umevumilia mpaka twatoka salama. Basi ni jambo la kuwaonea huruma wake zetu. Lakini asema wengine ambao tuwaonee huruma sana tena sana ni mayatima. Haelewi lugha hii isipokuwa yule mtu ambaye ameondokewa na hapati tena ladha ya mtu ambaye akamuita baba, hana ladha ya mtu ambaye akamuita mama. Mtu huyu ndugu zangu ni wa kuonewa huruma kwa mujibu wa Bwana Mtume alivyotufundisha. Mama Saumu alikuwa ni mlezi wa hawa watoto, akilala nao, akiamka nao, akiwahudumia, akiwahurumia. Huyu mama enzi ya kuenziwa ni sisi Waislamu tuliokusanyika hapa na wengineo ambao hawakufika, kutoa mchango wa dhati kabisa kwa hiki kituo ili kumwenzi mama huyu. Watu wengi tumeshindwa kuwaenzi mayatima kwenye jamii, na kile alichoachiwa na wazazi wake pia mtu anaweza akakichukua pia akakipiga. Kile alichoachiwa na watu ambao wategemea pia cheza kisiwepo kwenye mikono ya watu ambao watakiwa wakipeleke kwa wahusika.